Mambo vipi mtazamaji wa chaneli yako pendwa hii ya habari za michezo na burudani, karibu tena nikukaribishe tuweze kupeana zile tips za kimichezo ambazo zimechukua nafasi katika masuala ya kandanda ama masuala ya kabumbu hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Basi unazipata hapa katika chaneli yako hii ya habari za michezo na burudani, ambapo sisi kila siku tunakuwa update wewe mfuatiliaji wa channel hii ya habari za michezo na burudani. Basi sisi kila siku tunadondosha habari mpya humu ndani. Ili uipate habari hiyo unatakiwa kusubscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe basi unakuwa mwanafamilia wa channel hii ya habari za michezo na burudani, na kila siku na kila saa habari ambayo tunadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo katika simu yako ya mkononi. Hivyo nakusii subscribe kwa sasa ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani, na pia usiweze kupitwa na habari zetu moto moto za kimichezo ambazo tunadondosha humu ndani kila siku na kila saa. E bwana, kunako klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba mambo yamezidi kunoga kuelekea dirisha dogo la usajili la maboresho la Januari baada ya kukamilisha usajili wa Elie Mpanzu ambaye amesaini kandarasi ya miaka 2 kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba, na yeye pia linasubiriwa dirisha la usajili tuliweze kufunguliwa basi aweze kutambulishwa rasmi na klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba ili kuanza kuichezea rasmi. Simba umeshamtambulisha Mpanzu, ila anasubiri tu dirisha dogo ili aanze sasa kuitumikia klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pamoja na Mpanzu, Simba umezamiria kufanya makubwa katika dirisha dogo la usajili la Januari, ambapo kwa sasa wapo katika hatua za mwisho kukamilisha saini ya Issoufou Dayo, kiungo wakati huyu mlinzi kitasa, mlinzi katili kutoka katika klabu ya RS Berkane pale nchini Morocco. Issoufou Dayo ni raia wa Burkina Faso, hivyo Simba wapo katika harakati za kuiwania saini yake na tayari umeshafanya mchakato wa kuzungumza na management yake pamoja na klabu yake hiyo ya RS Berkane kuhakikisha kwamba dili hilo linafanyika katika usajili wa dirisha dogo la Januari, ambapo amebakiza miezi tu michache mkataba wake kumalizika hapo katika klabu ya RS Berkane. Hivyo Simba wapo katika hatua nzuri kuhakikisha kwamba wanainasa saini ya Issoufou Dayo kutoka katika klabu ya RS Berkane. Huyu ni mlinzi wakati ambaye atakuja kupeana nafasi na Che Malone Fondoh katika ule ukuta wa Yeriko. Mchezaji mwingine ambaye ye mwenyewe ameonyesha nia ya kuja kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba si mwingine, huyu ni Faisal Salum kutoka katika viunga vya Azam FC, ambaye yeye ameshauambia uongozi wa Azam FC kwamba dirisha dogo la Januari anataka kutimka katika klabu hiyo, huku klabu ikitajwa ambayo ina nafasi kubwa ya kumsajili ni klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo wana asilimia 98 kuipata saini ya Faisal Salum kwa sababu mchezaji mwenyewe tayari ameshakubali na anaipenda Simba, na hivyo anasubiri tu dirisha dogo la usajili lifike, basi makubaliano na biashara iweze kufanyika. Na Azam FC wamekubali kumuuza Faisal Salum baada ya kugoma kuongeza mkataba kusalia hapo katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba wapo sasa katika harakati za kukamilisha dili la Faisal Salum katika dirisha dogo la usajili la Disemba. Na mchezaji mwingine pia ni Jonathan Oluku. Huyu ni winga Mnigeria baada ya wekundu wa Msimbazi Simba kushindwa kuipata saini ama mawasiliano ya kuipata saini ya Philippe Kizumbi kutoka katika klabu ya TP Mazembe kushindikana, Simba Wamegeuza majeshi kuelekea katika klabu ya Heartland pale nchini Nigeria kupata saini ya winga matata Jonathan Oluku ambaye atatua katika klabu hiyo ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili la Januari. Simba pia walimfukuzia Oluku ama Jonathan Oluku katika dirisha kubwa la usajili, ila mambo hayakwenda sawa. Zamu hii mnyama amezamiria kumng'oa winga huyo matata kutoka katika klabu ya Heartland pale nchini Nigeria kuja kucheza winga ya kushoto katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Pamoja na hayo pia kuna sakata kubwa. Hii ndiyo habari kubwa kabisa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na kwa upande wa mashabiki wa Dar es Salaam Yanga Africa na klabu ya Yanga ni kuhusu kiungo matata aliyetokea katika klabu ya RS Berkane msimu miwili iliyopita aliyetua katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African. Huyu si mwingine ni Pacome Zouzoua ama Mabrichi. Inasemekana kwamba amegoma kuongeza mkataba katika klabu hiyo ya Dar es Salaam Yanga African, huko Simba wakifuatilia saini yake kwa chini chini, wakisha kwamba wanaipata saini hiyo ya kiungo matata ambaye amejizolea umaarufu katika ligi kuu ya Tanzania, na si mwingine huyu ni Pacome Zouzoua ambaye amegoma kusaini mkataba mpya katika klabu ya Dar es Salaam Yanga African, huku Simba wakitajwa kuingilia kati dili lake, na kuna tetesi za chini chini Simba wanafukuzia kwa ukaribu ili kuweza kumshawishi nyota huyo kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Yawezekane ya Chama kwenda Yanga, kwa nini Pacome kwenda Simba ikawa ni ndoto? Basi hizi ni habari ambazo zinakwenda kumake headline katika dirisha dogo la usajili, ambapo Simba wapo katika mbinu ama wapo katika mawindo ya kumshawishi Pacome Zouzoua kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo kwa sasa amegoma kuongeza mkataba na mkataba wake unakwenda ukingoni, na hivyo bado hajaeleweka ndani ya klabu yake hiyo ya Dar es Salaam Yanga African. Huko inasemekana kwamba Simba wanaendelea kumshawishi Pacome Zouzoua ama Mabrichi kuweza kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Kama nilivyosema hapo awali, kwa nini yawezekane ya Chama kwenda Yanga, kwa nini Pacome asije Simba? Tusubiri dirisha dogo la usajili. Mchezaji mwingine ni Mabululu ambaye aliimbwa sana katika msimu wa dirisha kubwa la usajili baada ya ligi kumalizika, na pia akaimbwa sana katika mchezo wa Simba dhidi ya Al Hilal Tripoli, Simba wakiwatupa nje Al Hilal Tripoli na kutajwa ndiye mchezaji hatari sana katika kikosi hicho cha Al Hilal Tripoli, ambaye pia alifanikiwa kuifunga Simba katika mchezo wa marejeano katika dimba la Benjamin Mkapa, ambapo Simba walipigilia ama walitupilia nje Al Hilal Tripoli kwa mabao 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa, na Simba kutinga katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho. Ni moja kati ya wachezaji ambao wamevutiwa kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na Simba wanaangalia uwezekano katika dirisha dogo la usajili kuipata saini ya Mabululu ambaye alijizolea umaarufu mkubwa kipindi ambacho Simba walikutana na Al Hilal Tripoli na kuzungumzwa kila kona, na yeye ndio alionekana mchezaji hatari sana katika kikosi hicho cha Al Hilal Tripoli, hawa watoto wa mjini katika lile jiji la Tripoli kule nchini Libya, na ni mchezaji ghali kabisa katika kikosi hicho cha Al Hilal Tripoli ya nchini Libya. Hivyo amevutiwa na klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika ile michezo miwili ambayo wamecheza Simba pamoja na Al Hilal Tripoli, baada ya mchezo wa awali wa sare ya bila kufungana na mchezo wa marejano Al Hilal Tripoli akafa magoli 3-1 katika dimba la Benjamin Mkapa na kusukumizwa nje katika michuano ya kombe la shirikisho la vilabu barani Afrika. Hivyo Mabululu anatamani kucheza katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba. Hivyo Simba wapo katika ushawishi ili kuweza kumshawishi mshambuliaji huyo hatari wa Mshambuliaji huyo hatari wa Angola kuja kuitumikia klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Basi hizi ndizo sajili ambazo zinakwenda kutetemesha ukanda huu wa Africa ama kuweza kutengeneza historia ukanda huu wa Africa katika sajili za dirisha dogo la usajili la Januari, ambapo Simba wanakwenda kufanya kufuru ya usajili endapo basi majina haya yakatua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili, basi Simba itakuwa timu kubwa na timu tishio katika ukanda huu wa Africa Mashariki na Kati, huku mipango ya Simba ni kufika katika hatua ya nusu fainali na fainali kabisa katika michuano ya kombe la shirikisho la vilabu barani Africa, ambapo sasa Simba wapo katika hatua ya makundi ya kombe la shirikisho la vilabu barani Africa. Basi leo nilikuletea tipsi kutoka pale klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba juu ya habari njema kwa mashabiki wao kuelekea usajili ambao unakwenda kufanya, akiwepo Issoufou Dayo kutoka RS Berkane, Mabululu kutoka Al Hilal Tripoli ya Libya, Pacome Zouzoua kutoka Dar es Salaam Young African, Faisal Salum ama Feitoto kutoka katika klabu ya Azam FC, na bila kumsahau winga matata wa Nigeria, na huyu si mwingine ni Jonathan Oluku, ambaye wote hawa wanatumainiwa kutua katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba katika dirisha dogo la usajili. Kama hujasubscribe basi nakuomba gusa neno subscribe ili ujisajili moja kwa moja na channel hii ya habari za michezo na burudani. Ukisha subscribe utakuwa umejisajili moja kwa moja na kila habari ambayo nadondosha humu ndani, basi utakuwa wa kwanza kuipata habari hiyo katika simu yako ya mkononi kama tu utakuwa umesubscribe. Hivyo subscribe kwa sasa, ujisajili na chaneli hii ili usipitwe na habari zetu moto moto za kimichezo.